Tupo tayari kukusanya habari, kuchambua habari na kuzifikisha katika viwango thabiti. Huu ni ulimwengu wa maudhui na Ibrahim Hussein.
Mwandishi wa kitabu hiki Mwalimu Musa Mpende maarufu Chinduli ni miongoni mwa watunzi wanaochipukia wa kazi bunilizi za Kiswahili. Ana shahada ya awali ya ualimu kutoka Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Aidha, aliwahi kuwa mhariri msaidizi wa chama cha wanafunzi na wahitimu wa Kiswahili vyuo vikuu na vya kati Tanzania. Ana tajriba pana katika sanaa ya utunzi, hususan katika nathari na ushairi. Baadhi ya hadithi zake zimechapwa katika mkusanyo mwingine wa hadithi fupi ujulikanao kwa jina la Uhuru wa Shetani na hadithi nyingine. Pia ameshiriki katika diwani ya pamoja na washairi wengine iitwayo Safari ya Umalenga, Ng'ombe wa Masikini na hadithi nyingine. Ni mkusanyo mpevu wa hadithi fupi ambazo zinasadifu hali halisi ya maisha tunayoishi. Mkusanyo huu una hadithi za kusisimua zilizosheheni maudhui mapana na hai katika jamii zetu. Hadithi hizi ni kioo halisi cha kututazamisha jamii na kutufanya tutafakari zaidi kuhusiana na masuala mbalimbali yanayotuzunguka. Aidha, mtunzi amekimudu vyema kipengele cha fani katika kuyawasilisha maudhui yake. Kwa yakini, Mwalimu Musa Mpende ametoa mchango mkubwa na bora kwenye utanzu huu muhimu wa hadithi fupi. Hapana shaka kuwa kila atakayebahatika kukisoma kitabu hiki atavuna elimu iliyomo pamoja na kuburudika. Karibu tusome na kusikiliza. Andiko hili limewekwa sauti nami Ibrahim Hussein ninayepatikana kupitia simu nambari 0629181056. Karibu ili tuweze kusikiliza kwa pamoja, na nikunasihi tu usisahau kubonyeza kitufe kilichoandikwa neno subscribe na kulike hiki ambacho unakisikiliza muda huu. Sehemu ya tatu tumeona Mudi akijitambulisha kama Msamaria mwema ambaye amemfikisha Masumbuko pale panapotakikana, yaani nyumbani kwa mzee Kiokote kule Buza jijini Dar es Salaam. Ni nini hasa kilichoweza kujiri baada ya mzee Kiokote kumpokea mwanawe kama mzigo, ili hali miezi kadhaa nyuma aliweza kupata taarifa kwamba mwanaye ni mkwasi huko jijini Dodoma? Baada ya kitambo cha miaka mingi pasina ya kuonana, leo hii anamweka machoni mwanawe na hali ikiwa si hali. Nini hasa kilichoweza kujiri? Sehemu hii itatupa jawabu la kila swali ambalo tunajiuliza, pengine na ziada zaidi. Hivyo basi, endelea kusalia papo hapo ulipo ili uweze kufahamu nini hasa kinachofuata. Leo ni mwezi wa pili.
Ana maambukizi ya ukimwi na mapafu yake yameharibika. Sasa yapo katika hatua ya mwisho kabisa. Majibu haya yalimchanganya mzee Kiokote na hakuona haja ya kuendelea kukaa pale. Aliomba kurudi nyumbani na mgonjwa wake, labda asubiri mauti tu na kumzika mwanawe. Mzee mwenzangu, mzee mwenzangu. Mzee Kiokote alishituka mithili ya mtu aliyetoka kuota ndoto ya jinamizi akabaya shingo. Ni mimi Swaiba. Vipi? Mbona hivyo penuni hapa? Mgonjwa anaendeleaje? Mzee Mkalia Ganda alimsaili mzee Kiokote ili apate kujua yanayoendelea hapo nyumbani. Yupo tuna hali yake, hakuna lililozidi, hajala tokea ile jana. Alishindwa kuendelea, chozi likamdondoka na kilio cha kwekwe cha mtu mzima. Swaiba, kaza moyo, hebu twende tukamwone ndani. Ilikuwa kama Mkalia Ganda akaoteshwa hivi, kwani walipoingia ndani walikuta hali ya tofauti. Masumbuko alikuwa akihema kwa nguvu, povu likimtoka mdomoni na macho ameyatoa kama mjusi alibanwa na mlango. Ikawa tafrani ndani mle. Masumbuko, Masumbuko, hebu lete maji. Mzee Mkalia Ganda aliagiza maji, ambapo mzee Kiokote kama sio yeye aliyeagizwa alibaki ameduaa, machozi yakimtoka kwa wingi na kilio cha kwikwi kikimtawala. Ona, ameshakata roho Masumbuko wangu. Kilio kilizidi na safari hii alilia na mengi. Moja ni ukiwa wa kuondokewa na mkewe, pili ni ukiwa na hasara ya kumkosa mwanawe Masumbuko, mwanawe ambaye ni kweli dhahiri shahiri alimsomesha kwa tabu, huku akiamini kwamba siku moja atakuja kula naye kivulini. Kichwa chake kiliyawaza maneno ya wahenga na mwisho akayatamka kwa kuyasadiki kuwa kweli ng'ombe wa masikini hazai. Kupitia 0629181056 ndio nambari zangu za simu, na mimi ni Ibrahim Hussein. Nimelisoma andiko la Mwalimu Musa Mpende. Nikukumbushe tu kuwa huu sio mwisho, hii si tamati, kwani mambo ndiyo kwanza yameanza. Ng'ombe wa masikini na hadithi nyingine ni mkusanyo mpevu wa hadithi fupi ambazo zinasadifu hali halisi ya maisha tunayoishi. Mkusanyo huu una hadithi za kusisimua zilizosheheni maudhui mapana na hai katika jamii zetu. Hadithi hizi ni kioo halisi cha kututazamisha jamii na kutufanya tutafakari zaidi kuhusiana na masuala mbalimbali yanayotuzunguka. Aidha, mtunzi amekimudu vyema kipengele cha fani katika kuyawasilisha maudhui yake. Kwa yakini, Mwalimu Musa Mpende ametoa mchango mkubwa na bora kwenye utanzu huu muhimu wa hadithi fupi. Je, Ng'ombe wa Masikini imekwisha fikia tamati? Na kama la, nini hasa kitakachoendelea? Na kama ndiyo, Ni simulizi ipi itakayofuata? Msikilizaji ambaye unanisikiliza muda huu, nipe maoni yako ya nini ulichojifunza katika simulizi hii kupitia sehemu ya kutolea maoni YouTube. Hakikisha tu una subscribe YouTube channel yetu na unabonyeza kitufe chenye alama ya kengele. Asante, hadi panapo majaliwa.
Tupo tayari kukusanya habari, kuchambua habari na kuzifikisha katika viwango thabiti. Huu ni ulimwengu wa maudhui na Ibrahim Hussein.